Yesu asifiwe.
Amina. Habari?
Nzuri.
Kwema.
Kwema, mzima kabisa.
Mungu mwema za hapa.
Nzuri kabisa.
Naam, mtumishi.
Ndio mimi na hoja kidogo.
Ndio.
Nilikuwa nauliza kuhusu mavazi kwa hawa mabinti. Hilo nalionaje kama mtumishi?
Kwa swala la mavazi,
Ndio.
unajua hiyo imekuwa changamoto sana.
Kabisa kabisa.
Yaani hiyo ni changamoto sana kwa sababu wengi, kila mmoja anakuja na mtazamo wake.
Ndio.
Unajua hata imani imekuja kwa mtazamo wake. Kila kitu kina mtazamo wake. Ndio maana hata makanisa yalikuwepo toka awali hadi sasa yapo. Kwa hiyo hata swala la mavazi pia kila mmoja na mtazamo wake. Ila ninaweza kusema tu kitu kimoja kikubwa sana kwamba kila sehemu kuna utamaduni wao.
Ndio.
Kila sehemu kuna utamaduni wao, na kama kuna utamaduni wao, lazima pia tujiulize kwamba Tanzania tuna utamaduni wa aina gani? Je, ni kweli hawa wanavyovaa kweli ni sawa na utamaduni wa Tanzania? Unakuta jibu hapana.
Kabisa kabisa.
Sasa sikia, kuna hawa wanaoitwa Masai.
Masai ndio.
Kuna jinsi wanavyovaa na wakivaa unajua kabisa huyu Masai.
Sawa sawa.
Kuna hawa ambao wana kipaji cha kutembea sana.
Kabisa kabisa.
Kabila gani? Nini? Oh, nani hawa? Hawa wanafanya sana kazi za ulinzi.
Kwa gani?
Hata nimtaje mkoa gani hapo? Wapo bwana, wewe unaelewa.
Walinzi.
Wanafanya sana kazi za ulinzi. Wanavaa sana nani? Nadhani ndo Masai wenyewe.
Ni Masai.
Ndo Masai wenyewe Kwa ukivaa Kimasai unajulikana wewe ni nani?
kabisa.
Ni Masai. Sasa hawa wanaovaa sijui wenyewe wanavaa kabila kikabila gani, mimi sielewi. Lakini kitu ambacho nimekiona ni tatizo ni kitu kimoja.
Ndio.
Unajua sometime hiyo wanaita globalization, utandawazi umekuja kuwaathiri sana vijana.
Vijana.
Kabisa. Kabisa. Maana saizi watu wamekuwa kuiga. Wakiona mtu sijui ndo nani huyo kavaa nguo imeishia hapa, naona amependeza sana. Alafu na yeye anaiga, anafanyaje? Anavaa. Sasa ukishaiga mavazi ambayo sio yako, sio asili yako, ina maana kwa lugha rahisi wewe ni mtenda dhambi.
Mtenda dhambi.
Unajua unaweza kutenda dhambi hata kwa mavazi.
Kwa mavazi.
Yaani vazi tu linaweza kukufanya ukatenda dhambi na usielewe.
Kwa mfano jinsia gani na mavazi gani?
Asante. Mfano tukianza na hawa dada zetu.
Ndio.
Dada zetu kwa mujibu wa Tanzania nguo, yani mtu akivaa nguo ambayo inavuka goti kupanda juu, Hiyo nguo yuko uchi.
Ndio. Yuko uchi.
Huyo yuko uchi. Nikupe tu mfano mmoja kwamba tabia ya wanaume, mfano halisi tabia ya wanaume. Mwanaume akishaona